Wiped.
Ilimuondokea.
Tribulation went away from him.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana pamoja na dhiki hiyo alichunga moyo wake uwe makao ya Mungu,
Because together with the tribulations, he took care of his heart to be the fortress of God.
na dhiki ikamuondokea.
And tribulation went away.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Hata uwe na nyumba ya dhahabu, si kwamba Mungu anakaa na wewe.
Even if you have a golden house, it's not that God stays in it.
Hapana.
No.
Nyumba ya Mungu anasema makao yake ni pamoja na mwanadamu,
God's house, he says that his tabernacle is together with men,
moyo wako na roho yako.
your heart and your soul.
Ndio weza kuona mwongofu leo
That's why you can see a saved person today.
amekuwa mwoga,
He has become fearful.
dhiki ikija ni mwoga, ni ishara kuonyesha uko peke yako,
When tribulation comes, he's fearful. It's a sign to show that you are alone.
yule wa kushindia hayuko pale.
The one to fight for you is not there.
Wasiwasi mwingi, hofu imejaa kwa mwanadamu chini ya jua leo.
A lot of fear, a lot of worries filled in man under the sun.
Ni mwimbaji mzuri, ni mhubiri mzuri, ni mshirika mzuri, ni bishopu mzuri, lakini amejaa woga, maana Mungu hajafanya makao ndani yake.
He's a good song leader, a good preacher, a good member, a good bishop, but he's filled with fear because God has not made a dwelling place in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Mhubiri mzuri kweli, lakini nikifika nyumbani mwangu nimejaa uchungu
A very good preacher, but when you get to your home, you are filled with bitterness and instilling bitterness.
na kutia uchungu, nitakuwa si makao ya Mungu.
You will not be a dwelling place of God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema nakaa mimi mahali palipoinuka, si palipo bonde.
He says that I dwell at a raised place, where not in a valley.
Bondeni kunaingia kila uchafu,
Every kind of dirt gets into a valley.
chafu yote inaenda pale bondeni, pale inakusanyika, lakini nakaa palipo juu, palipoinuka.
All the uncleanliness gets into the valley. But I sit at a high place. A high place.
Haleluya, paliposafishika.
Hallelujah. A place that is cleansed.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again.
Hiyo.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, "Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita." Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, "Tazama, nayafanya yote kuwa mapya." Akaniambia, "Andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli." Akaniambia, "Imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them, and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and warmongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanadamu wa leo hana bidii kutafuta Mungu awe na makao ndani yake.
The current man is not diligent to seek for God to have a dwelling place in him.
Na kama Mungu hajafanya makao ndani yako, basi ni shetani ndiye anakaa.
And if God is not abiding in you, then it's the devil abiding.
Wanangoja dhiki na maombolezo wanakimbilia maombi.
They are waiting for tribulation and sorrow, then they run for prayers.
Mungu naye anashangaa.
God too is surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitie mema yangu hapa ambapo hakuna makao yangu.
For me to put my goodness here, where I don't have a place, your heart is filled with bitterness, it's filled with envy, filled with discord.
Moyo wako umejaa uchungu, umejaa wivu, umejaa fitina. Ni makao ya shetani, si ya Mungu.
It's an abiding place of the devil, not of God.
Achukueje wema wake atie hapo ndani?
How will he put his goodness where there's evil?
Ndio utaona tunaombeana, unaomba Mungu afanye kazi, maana huko hana nafasi hapo ndani.
That's what you'll find we pray for one another. We pray. God does not work because he does not have a place inside.
Kiriba kimechafuka, atieje hapo ndani maziwa safi?
The place is filled. How will he put the pure milk?
Hata mwenye ng'ombe mwenyewe amekamua maziwa yake safi, hatii kwa kibuyu kina maziwa bado hakijasafishwa.
Even the owner of the cow. He has milk, his pure milk. He does not put in a container that is not clean.
Maana anajua nikitia haya maziwa yangu safi kwa hii kibuyu sijakisafisha, yatachacha.
Because when I put my clean milk in the plastic container, I have not cleaned it. It will sour.
Anasafisha kwanza gudu
He cleanses it first with soap,
na sabuni na mawe gudu gudu gudu,
with some sand,
mpaka hakikishe hata hamuna harufu ya mala tena mle ndani, ndio aweke maziwa safi.
until he is sure that there is no smell of the sour milk. Then now he puts the pure milk.
Haleluya.
Hallelujah.